Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili, ikiwa sasa imetimia saa 5 na dakika 35 saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hivi sasa tunaingia moja kwa moja kwenye mada. Kwa hivi sasa tayari Peter Mutua, mchanganuzi wa masuala ya siasa, ameingia kwenye studio. Karibu sana. Peter Samimeli pia naye ameingia kwenye studio, ni mchanganuzi pia wa siasa. Karibu sana Samimeli.
Asante sana.
Tukiwa sasa tunamsubiri Fatuma Mohamed ambaye ni mwanaharakati na mchanganuzi ama mtaalam wa masuala ya jinsia. Tunazungumzia kuhusu matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika kipindi cha hivi karibuni humu nchini, na watakuwa natueleza iwapo jinsi tunavyoendelea, tunaendelea mahali pazuri, ndiyo mbinu ambayo inafaa kutumika ama mbinu inafaa kubadilika, ikiwa kwamba haya maandamano yanaongozwa na vijana, lakini ndani yake tunaona kwamba kuna wahuni ambao wameingilia, wanasiasa wa upande wa serikali na wale upinzani wanaendelea kulaumiana. Je, semi hizi zao ambazo wanaendelea kutoa, wanatoa upande huu na kisha wengine wanatoa upande huu, ni maandamano ambayo yamepelekea uharibifu mkubwa wa mali ya umma pamoja na mali ya watu binafsi, hasara pamoja na maafa. Je, ni hali ambayo inatuelekeza pazuri ama bado ni tishio kubwa haswa kwa demokrasia ya Kenya ambayo tumekuwa tukijivunia katika kipindi cha muda mrefu? Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, kuna taarifa moja hapa ambayo tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana kutoka kule mahakama kuu ya Eldoret, ambapo hii leo alasiri tutakuwa ama kutoka majira ya adhuhuri tutakuwa tunatarajia jaji atakuwa anatoa hukumu dhidi ya afisa wawili wa polisi ambao walishtakiwa kosa la kumdhulumu na mauaji ya Dennis Lusava katika kituo cha polisi cha Mbururu na kisha mwili wake kupatikana katika mto Nzoia. Ni hukumu ambayo itakuwa inatolewa adhuhuri ya leo ama alasiri ya leo na jaji katika mahakama kuu ya Eldoret dhidi ya maafisa wawili wa polisi. Tutakuwa tunafuatilia matukio na kukuletea jinsi yatakavyojiri kutoka mahakama hiyo ya Eldoret. Kando na hayo, sasa tuangazie kile ambacho kimetuleta hapa leo, machafuko ya maandamano. Tumeshuhudia kutoka yale ya kutimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z ya mwaka uliopita ambayo yaliadhimishwa tarehe 25 na sasa hivi majuzi Jumatatu wakati wa maadhimisho ya miaka 35 ya Sabasaba, lakini matukio yalikuwa ni tofauti. Ni kizazi cha Gen Z kilikuwa kinaongoza, sasa sio wale wazee ambao walitupigania kuwepo na vyama vingi humu nchini. Tuanzie hapa, wakati matukio kama hayo yanapojitokeza yanaashiria nini kwa taifa la Kenya ambalo kwa kweli lilikuwa linajivunia demokrasia haswa katika ukanda wa Afrika Mashariki? Tuanze nawe Sami.
Kwanza ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia zote ambazo zimepoteza watoto wao wakati wa maandamano ya mwaka jana na maandamano ya mwaka huu. Kama taifa tumejivunia kuwa taifa katika Afrika ambayo imefurahia amani kwa muda mrefu. Na mambo yakitokea hivyo, nafikiri mwanzoni vijana wakianza maandamano yao mwaka jana walikuwa na ajenda moja ya kwamba kulikuwa na ile finance bill ya mwaka wa 2024 ambao walikuwa wanakataa. Hapo katikati kukatokea sitofahamu ambapo mambo mengine, ajenda nyingine zikaanza kuingia. Kwa hivyo na pia tunaona jinsi ambavyo polisi waliwahudumia wale vijana, sidhani kwamba walifanya vizuri katika kazi zao, kwa sababu kuna utendakazi wa polisi ambapo kuna sheria ambazo lazima zifuatwe katika utendakazi wao. Na wakati mwingi wameonekana kuvunja sheria hiyo hata wao wenyewe. Na katika mara nyingi tunasema katika Kiingereza kwamba two wrongs don't make a right. Kwa hivyo wakati tumekosewa labda kama vijana, sio eti sasa tuanze kuharibia wale wanaolinda usalama heshima. Kwa sababu ikiwa hatutakuwa na walinda usalama, mwishowe hatutakuwa na taifa. Tutarudi katika michafuko kama tunayoshuhudia katika nchi nyingine.
Kwa hivyo Kenya ikiwa mojawapo ya nchi ambazo zina katiba ambayo katiba pevu ambayo imeona mbele kabisa, ina malengo maalum na kuna
Na ni katiba ambayo inaheshimiwa hata kimataifa.
hata kimataifa. Kwa hivyo ikiwa kuna mambo ambayo tungetaka kuyaweka, unajua kusema kwamba hatuna kiongozi mwishowe yanaleta mambo kama haya. Ikiwa hawa vijana kwa mfano wataketi waseme hawa ni viongozi wetu, tuketi tujadili shida ambazo tunazo. Kenya tangu mwaka 1963 viongozi wetu wamekuwa wakiketi kukiwa na kukosana, hata Sabasaba ilipoanzishwa kukatokea na vurugu hapa pale, mwishowe rais aliyekuwa wakati huo akawaketisha, wakaketi wakajadili, ndiposa nchi imesonga miaka 62 kufikia sasa. Kwa hivyo ikiwa tutasuluhisha mambo yetu kwenye mitaa, tukirushiana mawe, tukipigana, tukirushiwa vitoa machozi, askari pia wanatumia risasi ovyo, mwishowe tunapata, na tunasema katika misemo kwamba vita haina mshindi. Hakuna mshindi katika vita. Hata ukiona vita ambavyo vinaendelea kimataifa, hakuna mshindi, kwa sababu mwishowe anayepigana na anayepigwa, kuna mtu anaaga, kuna mtu anapoteza, kuna mtu anavunjika viungo, hasara ni pande zote mbili.
Hasara ni kwa pande zote ambazo zinahusika.
Kwa hivyo nafikiri imefika wakati ambapo tutarudi nyuma kama wazazi, tutarudi nyuma kama viongozi wa mashinani, turudi nyuma na tujiangalie. Je, tumeongoza hawa watoto kwa njia gani? Kwa sababu kikulacho kinguoni, na mwenye kovu usidhani kapona.
Kweli.
Unaweza kuona mtu kwamba kidonda kimepona, usidhani amepona. Kuna mambo ambayo anayakumbuka machungu. Na jambo ambalo mimi nimekuja kushangaa ni kwamba watoto wetu wanapendana sana. Ni Wakenya hata zaidi ya sisi. Ni sisi ndio wakabila wazazi. Sisi wazazi ndio tunaleta ukabila, tunaleta mambo ambayo tunawakumbusha tulitoka mahali fulani. Na kama tutarudi katika ukabila, Adamu na Hawa walikuwa na wakabila gani?
Hakuwa.
Kwa hivyo kama hawakuwa na ukabila, basi sisi ni watu moja. Tukimwona Peter, mwenzangu Peter hapa akijeruhiwa na anahitaji damu, mimi nitakuwa tayari, japo nimetoka jamii fulani na yeye ametoka jamii nyingine, nitakuwa tayari kumpa damu yangu.
Na hata wakati unapoitoa hujui itatumika kwa nani.
Umeona hata watoto yule ameumia wanambeba, hawajali, haulizi wewe ni Kipkemboi, Kipchumba ama ni Wamalwa.
Ama wewe ni Kamau.
Hapana, wanaona huyu ni binadamu. Kwa hivyo hata katika viongozi wetu ni wanadamu na hakuna aliyekamilika. Hata Biblia yenyewe, hata misahafu ya dini zio zingine zinasema hakuna aliyekamilika. Hata Yesu alipoitwa yeye ni mzuri, aliwauliza hakuna mzuri, mzuri ni Baba Mwenyezi Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo tusitarajie kwamba kuna viongozi wazuri watatokea mahali kwingine. Ni sisi tu wale binadamu ambao wameumbwa na ukosefu fulani. Kwa hivyo tunastahili kuketi tusikizane. Viongozi wetu, wazee wetu wakisema tuketi tujadiliane, tafadhali wakati mwingine tuwasikie, kwa sababu ikiwa hatutasikia hekima ya wazee, unajua hatuwezi kwenda mbele kama hatujui historia yetu, tumetoka wapi.
Haya.
Mambo haya kwa mfano, uhuru wa kujisemea, uhuru wa kutangamana, zote zilitoka mahali.
Ya kujieleza.
Kuna wakati hatukuwa na uhuru huo
Na ziko zote zimeashiria kwenye katiba. Na pia katika hilo swala la mazungumzo, hata dini imekuwa ikisisitiza sana kuwepo na mazungumzo ya kitaifa.
kwenye katiba yetu.
Lakini swali kuu ni nani watashirikishwa kwenye hayo mazungumzo? Na pia hapa kwenye dosari, hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Lakini hii dosari ni kwa kiwango kipi? Tutakuwa hapa tunaangalia baadaye. Wacha sasa Peter akuwe anatueleza kauli zako ni zipi, mahali tulizoko kwenye utangulizi tunaelekea wapi, ikizingatiwa mahali ambapo tumetoka. Tunataka kutumbukia, tunajichimbia kaburi wenyewe
Sisi wenyewe tumejichimbia kaburi, si kwamba tunachimba kaburi, ipo
tayari, tushachimba karibu, sasa tuingie.
karibu, kaburi, yes. Kwa hivyo sisi hatuna budi ya kuelewa ya kwamba tushachimba kaburi na lazima tuzibe ile kaburi kama hataki kutumbukia pale. Manake nchi ya Kenya, hata ukisikiza national anthem, ukisikiza vizuri wimbo wa taifa, ilikuwa na maadili mema, kusudio ya busara sana. Lakini sisi wenyewe hapa tukakuwa tuna shida, na shida yetu ni moja. Kakangu hapa akasema Meli kwamba hawa tuko hapa kwanza, mwanzo tuko hapa kwa sababu yaliyo Tukia mwaka jana kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka 25 tena mwaka huu tena. Na nichukue hii fursa kwanza ni wafariji na nitume rambirambi zangu kwa wote wale wamepoteza wapenzi wao, na niseme hayo si mambo mazuri na twajua ya wauma sana. Mungu awape nguvu ya kuweza kukabiliana na mazito haya, mazito mengi sana.
Kustahimili.
Lakini shida ni yetu, manake walipotangulia mwaka jana vijana walikuwa na nia njema, lakini wengine wakadadia, mashabiki na wanasiasa wazembe ambao hawakuwa na nia mawazo kama wale vijana, wakaenda pale kama kakangu aliposema, siku ya kwanza kiliwatoa pale ni finance bill. Na kabla wale wajatoka pale waseme hii finance bill hatuitaki, sisi ambao tuna uzoefu wa masomo, wa maisha na mambo mengi, hatukudhubutu kunena. Lakini saa zile watoto wetu walipoanza kuzungumza, wengine wetu wakaanza kudandia, wakadandia, wakaanza kuambia vijana sasa, wakaanza kuzungumza mambo mengine, wakarusha agenda zao huko ndani wakisema mwambieni so and so must go. But kwa siku ya kwanza vijana walipotoka walisema badilisha mambo ya finance bill, hatutaki, badilisha mawaziri, badilisha maafisa wote ambao wanajulikana kazi yao ni wizi, mambo ya corruption, badilisha. Lakini sasa vijana wakielekea na badilisha hivi na hivi, wakielekeza, na tuseme ukweli mbele, maanake tunasikizwa na watu wengi, vijana walikuwa wanamzungumzia rais wa Kenya. Wakimzungumzia rais wa Kenya alikuwa anamwambia badilisha haya na haya.
Walikuwa na orodha ya matakwa yao.
Lakini vijana wengine wale madalali wakadandia, wakaanza tena, tukasikia baada ya wiki moja mbili tukaanza kusikia so and so must go. Hiyo iko vijana, maanake mimi kama msomi wa mambo mengi, lakini ya muhimu sana ni Biblia, maanake nimesoma theolojia. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Adonija na mwingine alikuwa anaitwa Absalom. Ukisoma katika Kings, walikuwa na mpango wa kung'atua serikali ambayo ilikuwa ni ya baba yao. Kwanza wamng'atue baba yao Daudi, kisha wajifanye wakubwa. Hawa vijana wetu wako na pepo kama hiyo. Hii pepo ina wengine wanataka kung'atua. Na sasa tukaisema hivi, makanisa ama watu wote wa dini, nimekuwa nikisema tuitwe mahali fulani ama watu wazungumziwe, wakuwe na kikao.
Haya, shikilia hapo kwenye swala la mazungumzo ya kitaifa. Kwa hivi sasa, mtazamaji, kabla nakatiza mazungumzo kidogo, tutaelekea katika eneo la Ruiru. Mwenzangu Vera Mura anafuatilia matukio baada ya Sabasaba. Vera, iwapo unanipata, uko katika eneo la Ruiru, hususan haswa katika eneo lipi na ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hilo kwa hivi sasa?
Agnes Gakunga, asante sana. Nipo katika eneo la Ruiru, haswa eneo la Kiunguru, ambapo bado tunapiga msururu kutafuta wale waliojeruhiwa au hata kupoteza mali yao, hususan haya maandamano ambayo yalipangwa ya kuadhimisha Sabasaba ya 35 nchini Kenya ambayo ilikuwa imeshuhudiwa nchini Jumatatu. Leo ni Jumatano, lakini bado wengi wanaendelea kuuguza zile vidonda au kuhesabu hasara. Kwa mfano, hapa nilipokita kambi ni eneo la Kiunguru. Hapa ni duka ambalo lilikuwa linauza vileo na wavamizi waliingia katika eneo hili na kuvunja baadhi ya maduka katika eneo hili. Taswira ambayo mpiga picha wangu anakupa Agnes ni kwamba hapa kulikuwa na bidhaa tofauti tofauti, ikiwa ni jengo ambalo linahusisha biashara tofauti tofauti, na haswa duka hili lilikuwa na bidhaa takriban shilingi milioni 7 ya vileo na zile pombe. Lakini unavyoona ndivyo wanarekebisha na kujaribu kuangalia watafanyaje ili waweze kurudi katika biashara zao. Agnes, si huyu tu ambaye ameathirika katika eneo hili. Kando yake kuna mkahawa ambao pia walivamiwa siku hiyo ya Jumatatu.
Lakini haikuishia hapo tu Jumatatu, ujue kwamba hata jana Jumanne bado walishuhudia machafuko katika eneo hili, kwamba walivamiwa mwendo wa jioni jioni hivi na wahuni ambao hawaelewi walitokea wapi, maana kikweli si waandamanaji wanavyoeleza, ni kwamba walikuwa wamepangia kwamba wangeingia katika maduka haya na kuvamia, wakijificha katika ule msemo wa kusema kwamba wao ni waandamanaji wa Sabasaba. Agnes, sitakamilisha mjadala huu, lakini niruhusu tu ni mjumuishe ambaye ni mmiliki wa duka hili aweze kutueleza na kutufahamisha iwapo duka hili lake lilikuwa limefungwa au alikuwa nyumbani au kulikuwa vipi. Karibu sana kwenye KTN. Pengine uanze kwa majina yako kamili, alafu utatueleza ulikuwa wapi siku hiyo ya Sabasaba wahuni walipoingia na kuvamia duka lako. Karibu.
Mimi naitwa Masi. Hiyo siku tulikuwa tunajua kuna Sabasaba, so tulikuwa tumefunga maduka letu, tunajaribu ku reinforce milango, but unfortunately the goons were so many, they overwhelmed us. Walikuja wakavunja, they destroyed everything that we had. Not only hawakubeba vitu wakajisaidie nazo, walizivunja. It was chaotic.
Pengine tu pole sana kwa msiba huo uliokukumba, lakini unieleze pesa takriban, ukipiga hesabu hivi umepoteza mali ya pesa ngapi?
That is over 7.5 million. We are jobless right now. We had around 4 workers. We don't know where to start. We just need help.
Pengine majirani zako waliathirika au ni wewe peke yako?
Kuna wenye on my left kuna mwenye aliumia na wakavunja vunja even the kinyozi and the petrol stations around this area tuliathirika.
Ukihesabu hivi taswira ambayo uliona, walikuwa vijana kama wangapi hivi?
Walikuwa more than 500 na kuna wenye walikuwa nakuja na pikipiki. Those are the goons walikuwa nakuja na nini, hama kuhama the doors, then wanaitana kujeni, they come and break the door.
Pole sana, nitarejea kwako baadaye. Agnes, unavyoona ni taswira ambayo ni ya kusononesha kweli na kusikitisha kwamba wenyeji hapa ama Wakenya ambao wamewekeza pesa zao kufanya biashara wamepoteza mali yao kwa siku moja kuadhimisha Sabasaba, sasa ikawagharimu. Unavyoona hapa, huyu ni mjenzi wa milango ambaye bado anaendelea kujenga milango tofauti tofauti ili waweze kuimarisha usalama wao eneo hili la Ruiru, ikiwa haswa Kihunguro, mita chache tu kutoka ile Eastern Bypass. Ni taswira ambayo tunaendelea kukusanya hapa au hali halisia katika wenyeji wa eneo hili, lakini Agnes, nitakuwa narejea kwako na taarifa zaidi kuhusiana na kile kilichojiri siku hiyo ya Sabasaba. Niruhusu tu nirudi nyuma kwamba jana nilikuwa katika eneo la Ngong pale Kajiado County. Pale tulishuhudia kwamba vijana watatu waliweza kufariki kupitia kwa mtutu wa bunduki na wengine zaidi wakijeruhiwa, ikiwa ni watu 13 wakiwa katika hospitali tofauti tofauti. Msururu wa habari hizi Agnes, utaendelea kukusanya na kujuza watazamaji wetu ni kipi kilijiri baada ya maandamano hayo ya Sabasaba. Agnes, kwa sasa ni hayo tu kutoka hapa Ruiru Kihunguro, narudisha kwako studio.
Asante sana mwenzangu Vera Mora, bila shaka umetuchorea taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika eneo hilo la Ruiru, hususan umezungumza na huyo mfanyi biashara anayefahamika kama Masi. Huyo ni mfanyi biashara mmoja, kwa siku moja amekadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 7 na wafanyikazi wanne sasa hawana ajira. Hapo ndipo palikuwa tegemeo lao, na kwa hivi sasa hawajui wataelekea wapi na ama wataanzia wapi. Atakuwa tutachanganua hilo kwa sababu ametoweza, wakazi wanasimulia kwamba waliotekeleza uharibifu huo hata sio wakazi wa eneo hilo, walikuwa wametoka eneo lingine na kuletwa hadi katika eneo hilo. Lakini kabla ya kuwashirikisha wageni kwenye studio, Clement Masombo kutoka kaunti ya Nyeri pia anatuchorea picha halisi ya jinsi matukio yalivyo katika eneo hilo la Nyeri. Tumsikilize.
Mambo mengi tu yanaendelea humu nchini. Tumeshuhudia yaliyofanyika Juzi siku ya Jumatatu ambapo kulikuwa na maadhimisho ya siku ya Saba Saba, na kutokana na yaliyofanyika kumetokea mjadala mkubwa. Wakenya wengi wanahisi kwamba kunao baadhi ya watu ambao wanasema pengine ni wakuu serikalini ambao wanajaribu kubadilisha ule mjadala uliokuweko wa kupigania ama kutetea uongozi bora na haki za Wakenya, na sasa wamegeuza kuwa kitu kingine tofauti sana. Ndio maana asubuhi ya leo nataka nizungumze na baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Nyeri, nipate hisia zao, wao wanahisi vipi kuhusiana na huu mjadala ambao unaendelea kwa sasa kuhusiana na mambo yalivyo humu nchini. Tuanze na jina lako, tueleze unaona kama jinsi Kenya ilivyo sasa tunaelekea mahali pazuri kama taifa?
Asanti sana kwa majina ni Lawis Brown Mathenge. Mimi ni mwaniaji kiti ya Kamakwa Mukaro huku jimbo la Nyeri, na mimi ni mwanarika. Na mimi kama mwanarika nakumbuka, kwanza ni vizuri niseme mimi nikiwa kijana kulikuwa na ile hashtag ama watu walikuwa wanasema walikuwa wanajivunia kuwa Wakenya, lakini pahali ambapo serikali yetu imetufikisha kama nchi, sisi tunaweza sema kidogo tunavumilia kuwa Wakenya kwa sababu ukiweza angalia mambo ambayo yanaenda, hata zile arms of the government, the three, that is executive, judiciary na pia parliament, unaona yote inapaswa kuwa independent, lakini unaona yote imeshikana. Na ukiona hata vijana unasikia ukienda kwa askari, tuseme mtu ameshikwa, unasikia wamepewa orders from above. Ukijaribu kuulizia who is this above, unapata tu ni the same same people from the executive. Na kwa hivyo tungependa sisi kama vijana, na hata hii mambo ambayo inaletwa ambayo ya ukabila, sisi kama vijana tulijitokeza na tukasema we are tribeless, we are leaderless. Na sisi kile ambacho tunataka kama vijana na viongozi ni uongozi bora, uongozi ambao utanufaisha kila mwananchi katika hii nchi ya Kenya. Asante sana.
Haya, usiende, usiondoke, acha nizungumze na mwenzako hapa. Mwenzako hapa anasema kwamba awali alikuwa anajivunia kuwa Mkenya, ila sasa yeye anavumilia kuwa Mkenya. Wewe hisia zako ni zipi? Na je, unaona kama tunaelekea, tumechukua mkondo ambao ni mzuri kama taifa la Kenya sasa hii?
Kwa majina kwanza, mi naitwa Ed Gitonga Omondi Arap Seret Ole Kimani. Mimi ningependa kusema ya kwamba kwanza kabisa hii serikali kuna vile inafanya diversionary tactics. Mashida nyinyi mmeintroduce, alafu mnataka kuongeza shida ingine ya tribe. Kwanza kabisa hata wao wenyewe wanajua kwamba hii serikali, hii nchi haiendi mzuri. Unapata a whole PA wa president ambaye tunajua kwamba huyo tukiona huyo tumeona president. Jambo ambalo anaweza ongea kubwa ni kuhusu maumbile ya mwanamke mwingine. Hiyo ni national issue. Wakati watu wanakufa, wakati kuna stray bullets and police brutality, kitu kubwa ambayo mtu kama Farouk Kibet anaweza ona ni when you look at mambo ambayo yanafanyika wakati huu, hata si kujivunia kuwa Mkenya, hata unauliza utatoka Kenya uende wapi kwingine, because they are making it even unhospitable for you. Yani hii serikali wakati tunaongea sasa hivi, ndugu yangu, nakwambia a thousand ways to die under Ruto. Under Ruto saa hii serikali ni iko much to be 1000 ways to die. Juu kama hutakufa kutokana na stress ama depression, utakufa kutokana na SHA ambayo haifanyi kazi kabisa, lakini inafanya kazi wakati wa kukupokonya pesa wewe kwa payslip. Kama sio stress na SHA kukuua, unauawa na askari. Kama sio hivyo, unapata mtu anasema anajenga kanisa ya 1.2 billion, sasa hiyo mtoto wako kwa nyumbani, hakuna capitation ya shule. Hii serikali pale inaenda, hata down the drain is much better. Yes.
Haya, hatujamalizana, tutarudi kwako tena. Tuzungumze leo, tueleze unaitwa nani na hisia zako ni zipi kutokana na yale ambayo yanafanyika sasa hivi hapa Kenya.
Kwa majina ni John Mwai, mkazi wa hapa Nyeri. La kwanza, mimi sijafurahishwa na jinsi serikali inavyotekeleza wajibu wake. At first, sisi kama Gen Z tulikuwa tuna demand transparency and accountability, na transparency hatuioni. Ukiangalia rais anajenga kanisa 1.2 billion, ilhali wajua kwamba rais hafai kuwa na dini yoyote. La pili, kwa maoni yangu naona every arm of government, hakuna arm iko dependent, cause ukikuja hapa judiciary, talking about the 25th protest zenye zilifanyika, kuna mavijana wetu walikuwa arraigned in court hapa Nyeri, na wakikuja kotini tunapata kwamba wanapewa hefty fines.
As a young person, 100,000 na surety ya 250 shillings unatoa wapi? Si will rot in jail pale. Ndio, Clement.
Na je, wewe pengine unahisi kwamba kwa sasa kulingana na vile kunaendelea, pengine serikali inajaribu kugeuza ule msukumo wa vijana wa Gen Z na kuifanya kuwa vita vya kikabila?
Ndio, serikali inageuza hii narrative ndio ionekane kwamba sisi watu kutoka eneo fulani, sisi ndo hatujaridhishwa na jinsi serikali inavyotekeleza wajibu wake. Lakini hiyo najua kwamba ni mabloggers wamelipwa na serikali wasukume hiyo narrative, ilhali tunajua kwamba kila mtu ambaye ako hii Kenya, mwananchi wa kawaida anajua hii serikali it's not heading towards the right direction and it's the high time tujue kwamba mambo inafaa ibadilike na mabadiliko inaanza sasa hivi. Ndio.
Haya, shukran, tumemalizana na wewe. Mwenzako anasema kwamba anahisi kuwa kwa sasa vile kunaendelea ni kana kwamba serikali inajaribu kusukuma ionekane kwamba pengine ni sehemu moja ya taifa tu ambayo haijaridhishwa na uongozi ulioko sasa.
Mimi kama Masai Mkikuyu Mluo ambaye nasimama katika ward ya Runingu kama mjumbe, ningependa kusema hivi. Kwanza kabisa kama mwana Gen Z ama youth na pia kama kiongozi, ningependa kusema ya kwamba hii serikali kuna mambo mawili ambayo hatutakubali muendelee kufanya. Jambo la kwanza, hamtaendelea kuintimidate watu just because you want us to massage your egos. Hiyo haitawezekana. Jambo la pili, tunajua kwamba you are silencing us ndio muweze kufanya mambo ambayo mnataka, lakini mkumbuke kwamba sisi ni kama ile nyoka ambayo ilikuwa inaitwa Hydra in Greece. You cut one head, two pop out. The only thing mnafaa kufanya, unaona vile ambavyo yani mnaweza kuchukua hadi pesa, mnaweza kulimit resources ndo zikuje ziabduct mtu Homa Bay, ndo mwanze kusema sijui amejigongesha kichwa. Hiyo resources na hiyo nguvu mko nayo kusema sijui sisi sijui ni wa tribe ama nini, hiyo nguvu mtumie katika kuleta manufaa kwenye mwananchi wa kawaida. Hili jambo kwanza, wacha niwakumbushe Wakenya kwamba ilianza wakati 1990. 1990 bado serikali ambayo iliyokuwepo ya Moi, na tuwakumbuka kwamba president mwenye yuko alikuwa YK92. Serikali ambayo ilikuwa ya Moi 1990 walijaribu the same same thing, kuleta maandamano Nyeri, sijui Kiambu, sijui nini, kucreate narrative. Lakini kuna kitu moja ambayo Bwana Ruto anasahau. Wakati ulikuwa YK92, ndugu yangu, hakukuwa na simu za rununu, hakukuwa na watu ambao walikuwa wameshikana, wanajua kwamba Ukenya na utengano ni dhaifu, tukitengana tutadhaifika kabisa. Wewe unadhani kwamba sasa utatupeleka huko nyuma kwa YK92 ambacho it was only your way or no way at all. I mean by Moi that time. Sasa unataka kuturudisha hapo. Ndakwambia hivi ndugu yangu, kama Mkenya, na sikuambii sababu ati nakukosea heshima. Nakuambia hivi sababu mambo ambayo wewe rais unayofanya, mimi unasema ni wewe, sio DAG sijui nani. The buck stops with you. Hili jambo ambalo unafanya, tafadhali rudi back to 1992 ujaribu haya mambo ya tribalism. Wakati huu mimi nimesema mimi ni Mkenya Masai na niko huku Nyeri, and we are not going to buy into that narrative. Shape up. If not, change is coming and you're not going to stop it.
Haya, tusema hisia zako za mwisho tukimalizia malizia.
Okay, asanti. Mimi nilikuwa nimesema hapo awali, mimi ni mwanarika, na kama mwanarika ni kusema mimi niko tribeless, na kwa sababu naitwa Mathenge si kumaanisha nimetoka mkoa wa Kati. Ile jina nilipewa kwa sababu mimi nilizaliwa na mzazi ambaye ni wa mkoa wa Kati na mimi ni Mkenya. Kwa hivyo hata nikihudumiwa mimi kama Mkenya, mimi nikihudumiwa nahitaji kuhudumiwa kama Mkenya. Hata tukienda kwenye ballot, sisi tulienda kupiga kura kama Mkenya, haukuangaliwa kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni umetoka mkoa mwingine. Na nikimalizia, ningependa pia kuongelea mambo ambayo yanaendelea huku, ambao unaona hata vijana wakikuja, vijana wamekuja peacefully kuprotest, lakini unapata kuna wale ambao wanaitwa goons, na these goons ndio wanaleta, and at some point the government inapaswa kuangalia These goons ndio wataleta kitu inaitwa mambo ya criminal, na ndio maana unapata hata hapa Kamakwa Mukaro unapata kuna msichana aliyenajisiwa wa miaka 11 na hata wa leo bado hatujaona perpetrator na hajaletwa huku kotini. Kwa hivyo pia ningependa kuambia wanarika, hata wale viongozi ambao wako hadi the county commissioners, kila mtu, kila mwanarika ambaye ako kila mkoa kama sisi ambao tuko kwenye jimbo la Nyeri, jimbo ya Nyeri, tungependa pia tunaenda tuna kuwa na hold accountable the county commissioner. Tunamuuliza maswali, mbona haya yanafanyika? Kwa sababu yeye akiwa huku ndio representative of the government. Asante sana.
Sawa, shukran sana. Bila shaka hayo ni maoni na hisia zao vijana hao kutoka kaunti hii ya Nyeri, na wanasema kwamba wataendelea na msukumo ama ile shinikizo ya kutaka uongozi bora kutoka kwa serikali, vile vile uwajibikaji, ila wanaapa kwamba hawatakubali, hawataruhusu ule mjadala ambao unaendelea kwa sasa wa kufanya ionekane ni kwamba vita vya kikabila ama ukabila ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi bila shaka watazidi kuzungumza na baadhi ya wadau kutoka sekta mbalimbali tupate hisia zao kutoka eneo hili la taifa.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo. Hizo ni hisia ambazo walikuwa wamezipata hapo awali za vijana kutoka kaunti hiyo ya Nyeri. Ni vijana wanaotoa hoja nzito, tutakuwa tunazijadili hapa kwa sababu kwa kweli wanaonekana jinsi ambavyo wanazungumza na mtazamo wao, wanaona kwamba kuna dosari mahali na suluhu lazima ipatikane. Lakini kabla ya hapo, tutachukua pumziko fupi mno. Baadaye sasa nitakaporejea kwenye awamu ya pili, tutakuwa sasa tunaingia ama tunakita ndani kwenye mazungumzo haya tukiangazia zile hoja ambazo vijana wametoa na jinsi matukio tunayoyashuhudia humu nchini. Mtazamaji, usiende mbali, nachukua pumziko fupi.